Unasema?
Heche ana laana.
Eh?
Heche ana laana.
Kwa nini analana? Kwa nini analana?
Naomba nikwambie, ujue serikali ina utulivu sana, lakini serikali ingekuwa ina uwezo wa kuropoka kama wao, maana yake leo Heche asingekuwa barabarani.
Ehe. Ehe. Ni sahihi. Mm.
Moja, miaka ya nyuma Watanzania wengi hawaelewi kwa nini Heche alifanikiwa kufanikiwa kusuccess kwenye siasa.
Mm.
Ni kwa sababu alishirikiana na viongozi wenzake kumaliza aliyekuwa Chacha Wangwe. Unakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Chacha Wangwe.
Nakumbuka.
Alihojihoji ruzuku, alihojihoji ruzuku akamaliza akiwa anatoka Dodoma.
Ruzuku za chama. Ruzuku za chama.
Alikuwa anahoji ruzuku kwamba zinatakiwa ziende zikasaidie wanachama wa chini.
Eh. Eh.
Yaani ile ruzuku wanaipata au michango yote au mabilioni za Chadema au mabilioni yanatoka nje ya nchi, Denmark, Sweden, yote yale yakasaidie yasikae kwa viongozi wa juu, akamaliza Chacha Wangwe.
Ruzuku za Chadema au? Ah, okay. Mm.
Lakini pamoja na kwamba nimemsikiza vizuri sana nani huyu ambaye ni viongozi walioteuliwa wa Chama cha Mapinduzi wamemzungumzia sasa yule Chacha.
Chacha.
Chacha amemzungumza vizuri sana.
Mm.
Unajua, ngoja niwaambie ndugu zangu, sisi watu wa Musoma hasa Wakurya tuna mila na desturi kama za Wamasai.
Mhm.
Hasa Wamasai maana yake mtu yoyote mkubwa, mzee lazima umheshimu.
Mm. Sawa.
Na ndio maana Chacha kwa desturi na mila aliyolelewa nayo anamuomba Heche aende akaombe msamaha kwa mzee Wasira.
Tena anatumia busara.
Lakini Heche hawezi kuomba msamaha kwa sababu Heche ana laana.
Kivipi?
Yaani matukio mengi ambayo mnaona yanafanyika nchi ya kuteka, ya kuumiza watu, yote yako chini ya ofisi ya Heche.
Acha utani.
Kwa hiyo Heche ameanza hii mikakati muda mrefu, watu hawajui.
Mm.
Na ndio maana Heche ukimwambia hayo mambo anakushangaa. Kwa sababu yeye Heche alishawahi kumtukana hata babake mzazi.
Mzazi? Eh?
Amechukia kwa sababu mzee Wasira alisema hivi, Heche alishawahi kulaaniwa na babake mzazi.
Eh.
Heche ana laana ya babake mzazi.
Wewe acha utani.
Ndio unaona unafikiri ni mtu wa kawaida. Yaani nyewe mnamuona Heche ni mtu wa kawaida. All the time hana utaratibu wa kuzungumza. Kuna muda unatakiwa uzungumze na wanachama wako kwa furaha, kuna muda unatakiwa uzungumze kwa hasira. All the time yeye ni hasira tu, kwa sababu ya laana aliyopewa na mzazi wake.
Inamtafuna.
Na ndio maana mzazi wake anajua Heche huyu mdogo wake ambaye mnasema anasikia anaenda sijui anaenda nyumbani kwake anapita kwenye kaburi.
Eh.
Yeye ndiye alisababisha tukiwa na uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa Chadema wa Bavicha.
Mhm. Kipindi hicho ulikuwa Chadema hicho.
Mimi nilikuwa Chadema.
Okay, eh.
Tunamchagua mwaka 2012.
Eh.
Tunamtafuta mwenyekiti wa Bavicha Taifa.
Mhm.
Kizi Hoteli.
Mhm.
Heche alileta vijana wake, vijana wao wale mdogo wake yule ambaye ni upande wa mama mwingine, yule aliyefariki.
Eh. Ambaye aliyefariki. Eh.
Akaleta na visu kuchoma watu ndani ya ukumbi wa Kizi Hoteli. Na mtu aliyekoswakoswa nilikuwemo ndani.
Na wewe ulikuwepo katika hiyo. Wewe ulikuwa wachomwa, wachomaji.
Mimi nilikuwa upande wa wachomwaji.
Wachomwa, wachomwaji, okay.
Tunaotakiwa kutuchoma kwa sababu mimi nilikuwa upande wa Kafulila ambao ndio tulishinda.
Ah. Okay.
Tulishinda wenyekiti wa Bavicha na tukashinda umakamu mwenyekiti Bavicha.
Kwa hiyo mpigwe visu sasa.
Wakaufuta, wakaja na visu, Mnyika akaja kuufuta eti kwa sababu ya visu.
Mhm.
Kwa hiyo yule jamaa ana laana, watu wengi hawajui.
Ikawaje pale mdogo wake yule?
Hata baada ya hapo, baada ya kuja na visu, sisi tukatoroka, uchaguzi ukaahirishwa, ukapelekwa TPA hapo.
Baada kuja na visu mle ndani. Eh. Ehe. Eh.
Wale Sabasaba.
Saba ile. Eh.
Wakati wanaenda Sabasaba wakagundua kuna vijana 6 wanamuondoa Heche.
Mm.
Walikatwa wote akiwemo Beni Sanane. Walikatwa, toa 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 wote.
Nani alikuwa anaongoza ile zoezi?
Mnyika na mwenyekiti mstaafu na Lissu na huyo Heche.
Mbowe. Ah, okay.
Maanake walikuwa timu moja wakati huo.
Ehe.
Kwa hiyo mwisho wa siku Heche akabebwa.
Mhm.
Na ndio maana mimi nakwambia hivi,
Sasa mimi nataka kujua kifo cha mdogo wake hicho.
kifo cha mdogo wake si ndio amesababisha, si ndio alimpa kiburi cha kuvuruga watu, anakunywa mapombe.
Eh, hapo hapo. Eh. Eh. Kwa hiyo akamfanyia hasira zake.
Kwa hiyo pale kijijini, huko kijijini ameenda akafanya hasira, amechukua visu, watu wakamuwai.
Mm.
Kwa hiyo ni mambo ya magomvi yake. Yule alikuwa kwenye pombe.
Ah, sio kwenye chama wala sio serikali.
Alikuwa kwenye pombe.
Maana anasema serikali sio kitu gani?
Hamna serikali, si vyombo vya ulinzi viko kule, ile skanda maalum.
Eh. Ah, eh.
Kama kilichotokea dereva wake, unampeleka dereva kwenye guest F6.
Eh. F6, eh.
Alafu ana msongo wa mawazo.
Okay. Kweli.
Dereva unaye miaka 15, miaka 15 dereva wake.
Akili zinaanza hamjali.
Hamjali, hana nyumba. Mmeona ile sehemu aliyokuwa amepanga. Chumba chenyewe alichopanga 9,000. Acha guest ya Kigoma.
Eh.
Chumba cha nyumbani kwake alichokuwa amepanga 9,000.
Hapa da.
Nani Tarime, nyumbani kwake Tarime.
Tarime. Ah.
Kwa hiyo sure as Dani amefariki kifo kama kile kile cha mdogo wake. Ndio maana nawaambieni huyu jamaa ana laana na wasitishe watu.
Mhm.
Nimemwona Matata, Dickson Matata. Nani mwenyekiti wa kanda ya Magharibi.
Mm. Naona anamtisha Mwaipopo.
Nimemuona anatishatisha watu.
Eh.
Kwa niwaambieni wala sio kumtisha Mwaipopo.
Mm.
Dickson Matata Wewe akili una, tunakujua sisi, tumemlea ndani ya Chadema.
Yule.
Yule kabla hajawa mwenyekiti wa kanda tumemlea.
Akili hana yule.
Ana akili, mwanasheria gani?
Kumbe kwa nini?
Ana akili. Unajua wamepanga panga mkakati, wanataka wamuondoe mwanasheria mkuu wa Chadema.
Ah, bwana nani?
Yaani Heche, yani Heche,
Ah, wanataka kumuondoa nani huyu? Hiyo ndio nilikuwa naitaka hiyo.
Heche na Dickson Matata na huyu jamaa aliyetoka ACT Wazalendo, huyu Madereka.
Huyu nani Madereka? Madereka akajiondoa ACT.
Ngoja nikwambie, Madereka si amejitoa ACT. Kuna kikao kilikaliwa kati ya Heche, Madereka na Matata. Matata ni mwanasheria.
Okay.
Wanasema hivi, Rugemeleza Nshala, manani mkurugenzi wao wa sheria.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja sikia vizuri.
Ngoja nicheke kwanza.
Sikiza, wamekaa kikao na mimi nawaambia kodi hii, waandishi wa habari wamekaa kikao, wanasema hivi, Rugemeleza akiwa anatoa vitu vya chama kuhusu kisheria, anaongea kama ameweka kaa la moto mdomoni. Mshawahi kumsikia?
Ni kweli.
Yaani yeye akiwa anaongea, yani mdomo wake kama amemwekea kaa la moto.
Anatema mate tu.
Kwa hiyo Heche hataki zile tones zile za Rugemeleza Nshala, mwanasheria mkuu. Kwa hiyo wanatafuta kila mbinu wamng'oe pale. Sasa wanamng'oaje? Ndio maana unaona wanamtuma Madereka. Wanataka kula hela za tone tone. Madereka yule amejiandaa na Heche kula hela za tone tone, kuwatetea tetea sijui wale vijana, mfanya biashara yule maisha yake.
Madeka mfanya biashara? Matata ni mfanya biashara, mwanasheria mfanya biashara.
Sasa hivi wanamtaka Matata badala ya kuwa nani wa kanda ya magharibi, sawa, aje hapa amsaidie Madereka kwenye chama kuliko kumweka Rugemeleza Nshala yule ambaye alisema atatushtaki yule, lakini mpaka leo hajawahi kwenda kutushtaki.
Sasa sisi tuko mapenzi yetu tunampa siri kwamba anataka kung'olewa. Twende.
Unataka kung'olewa wewe Rugemeleza Nshala, na wanasema hujui kuongea. Yaani Heche wale wanataka tones ya uongo, yaani unadanganya, hey, hujue sisi tutawafunga si nini, na ni uongo tu. Na ndio maana kama unajua wameanza kudanganya ACC, si mahakama ya kimataifa iko wapi?
Wamechemka wao.
We bunge la Ulaya iko wapi?
Hakuna.
Seneti ya Marekani iko wapi?
Hakuna.
Jumuiya za madola ziko wapi? Sasa hivi wanakuja FUFA.
Hakuna.
Asemi FIFA, anasema FUFA. Hivi wewe unajua sheria za FIFA wewe Heche?
Asemi inaitwa nini?
Unaweza eti FUFA, eti FUFA.
Wakule ndo mnaita hivyo.
FUFA yeye ndiye anasema sisi sijui.
Kachanganyikiwa.
Hapo anakuambia CAF na FIFA.
Acha pole.
Ha, kumbe hajui ili ufike CAF FUFA.
Ngoja kwanza anaita nini?
Ili ufike CAF, waandishi wa habari, ili ufike CAF lazima uanzie na TFF.
Ah, watu wajinga kweli. Ni sahihi.
Sawa, hii ni track ya michezo. Lakini tumeambiwa wanasheria wetu FUFA apeleke washtaki serikali. AFCON isifanyike.
Kwa mwanasheria gani pale?
Sasa
Maana Rugemeleza Nshala anamfukuza kwa mwanasheria gani?
hamna mwanasheria pale, nilikwambia. Hata wakina Mwaipopo wasiogope, wale ni wanasheria vibaka tu. Hakuna mwanasheria pale, kwa sababu kama ni sheria, wale watu wameua watu wengi, wameteka watu wengi kwa kusingizia serikali. Kwa hiyo sisi serikali sina waperemba peremba, ina peremba peremba, na wapembejea pembejea.
Ina pembejea. Pembejea, tunaita kupembejea.
Sasa sisi, mimi nawaambieni, ipo siku hivyo vya sheria vyenu sisi tutachukua majukumu magumu sana ya kuvishtaki, kwa sababu vimekuwa vinaitukana serikali. Serikali iko kimya, serikali ni waste.
Na sasa kama serikali na wanasheria, sema mama ndio hicho kinachosaidia.
Simama ni mtu wa 4R, mama ni 4R. Na ndo maana leo nakwambia sasa, kama hujui, pitia kwenye mitandao, wamesharegea.
Hawana nguvu.
Wamesharegea hivi, uamini? Oho. Huyu waandishi wa habari, chukueni klipu ya Mnyika ambaye amezungumza leo, wamesharegea leo.
Kazungumza leo. Kazungumza leo.
Amesema hivi, wako tayari. Wako tayari kuingia kwenye maridhiano kwa sababu afya ya Lissu sijui imekuwaje kule gerezani.
Kwa ajili ya
Kwa hiyo wafanye kama walivyofanya kwa mwenyekiti Mbowe. Anasema wafanye kama walivyofanya kwa mwenyekiti Mbowe.
Kwa mwenyekiti Mbowe.
Yaani Mnyika mwenyewe ameshtuka kwamba Heche ana dili zake.
Ngoja nicheke kwanza.
Na ndio maana
Wenyewe Mnyika anagombana na Heche leo?
nakwambia hivi, unajua kwa nini Mnyika amemrudisha mwenyekiti wa mkoa wa Morogoro?
Uhu.
Wewe unajua?
Sijui.
Si walimngoa? Yule alimtukana Heche.
Ndio nakumbuka.
Amekula tone tone, amekula hela za wadau, amekula ruzuku. Kwa nini leo wameshamrudisha kwenye chama? Wamemrudisha mwenyekiti wa mkoa wa Katavi, wamemrudisha mwenyekiti wa mkoa wa Tanga, wamemrudisha mwenyekiti wa mkoa wa Morogoro wa Chadema. Wanasema msajili wa vyama vya siasa. Lakini ni reality, ndio katiba. Kama kweli, na ndio maana Matata nilikuwa namwambiaje, kama kweli anawakana wale sio wanachama, kwa nini wamemrudisha mwenyekiti wa mkoa wa Morogoro?
Hapo sasa.
Kwa nini wamemrudisha mwenyekiti wa mkoa wa Katavi?
Watanga.
Kwa nini wamemrudisha mwenyekiti wa mkoa wa Tanga na wanachama wengine? Ni kwa sababu wakina Matata hawana linki, na ndio maana Mnyika amejitokeza, ameenda kwenye vyombo vya habari, ameongea, amesema wanachama wao wajitokeze tarehe 10 na kitu, kwa sababu Lissu anapelekwa mahakamani, wamuombee, wamuombee. Na anasema Anamuomba Rais Samia. Angalia.
Leo ametambua kwamba Samia ni rais, wametambua leo.
Ndio maana chini pale wanamuuliza watu, wewe si ulisema uitambui serikali? Anamuomba Rais Samia afanye kama alivyofanya kwa mwenyekiti aliyepita wa Chadema, Freeman Mbowe, kwamba kulikuwa na issue ya ugaidi, akafanya vile vile alivyofanya kwa ugaidi wa Mbowe, ndio hivyo hivyo afanye kwa Lissu.
Shida ni huyu bwana.
Alafu akimaliza, akishasamehewa, akishatoka gerezani, wakae chini wazungumze ili wali.
Samehewe. Ndio tuingie kwenye maridhiano.
Unajua, kwa nikwambie, kauli ya Daktari Samia ni kauli ndogo sana. Akuzungumza maneno mengi. Alipokuwa anazungumza na vyama vya siasa 18 juzi Ikulu, alizungumza kauli ndogo tu, akasema sisi tutaenda mwenzetu kwa sababu bado anajitafakari, sisi tuende.
Anajitafakari.
Oho, nani asiyetaka hela za maridhiano?